Wao waliwasili siku ile ile tu mara baada ya mchezo dhidi ya DR Congo. Kwa kila kitu kinakwenda vizuri, kinakwenda sawa sawa sana.
Na vipi mchezaji wenu Hamza ambaye aliumia kwenye timu ya taifa, maendeleo yake yapoje?
Hamza maendeleo yake ni mazuri sana na anaendelea kufanya program ya mazoezi.
Lakini kama umemsikia Ahmed hapo anakuambia mchezaji Hamza aliumia kwenye timu ya taifa na anaendelea na mazoezi binafsi, kwa maana maendeleo ni mazuri sana.
Hamza, yeah.
Wakati tunaendelea kumtafuta Ahmed ili tuende naye vizuri kabisa na asikike kwa uzuri, George Magunga, hii ni mechi ambayo pressure yake iko chini sana.
Naam.
Tumezoea kuona dabi hizi wakati fulani pressure inakuwa kubwa, lakini mpaka sasa kama imepoa sana. Unadhani nini kimechangia mpaka sasa dabi kupoa?
Mimi naona tofauti, sioni kama dabi imepoa. Mchezo una mwamko mkubwa na ukiangalia umuhimu wa mchezo huu kwa maana kwamba Simba anahitaji kukusanya alama katika huo mchezo, lakini pia Young Africans naye atakuwa anahitaji kupata alama katika huo mchezo, na hata ukiangalia matokeo ya michezo takriban mitatu iliyopita, Simba kupata matokeo mazuri kwenye hizo mechi zilizopita, na kwa usajili waliofanya na namna timu yao ambavyo inaendelea kuimarika, wanatamani kuona kuna kitu kizuri ambacho kinaweza katokea kwenye huo mchezo.
Ndio.
Lakini pia Young Africans na wenyewe wanatamani kuendeleza ubabe katika huo mchezo. Kwa hiyo si mchezo ambao unaweza kusema morali iko chini, morali iko juu, na labda kwa sababu hatujahudhuria kwenye hizo kambi za wachezaji. Lakini na kinacholeta mwamko mkubwa zaidi kwenye huo mchezo ni ukiangalia upande wa Simba Sports, wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba hawakuwahi kucheza kwenye michezo ya dabi. Kwa hiyo watakuwa wanatamani kucheza kwa mara ya kwanza baadhi yao na kuprove ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya. Kwa hiyo si mchezo ambao una mwamko mdogo. Kwangu mimi naona ni mchezo ambao hamasa yake iko juu, labda tu ni tunatofautiana ku observe mimi nakotoka na watu wengine ambako mnatoka, ila mimi ninachokiona ni kwamba morali ya huu mchezo iko juu sana.
Nije kwako sasa Hans.
Yeah.
Mechi iko mbele sasa, ni siku moja imesalia. Kuelekea mechi, yes, siku moja tu imesalia kwa maana kesho tu.
Na tutakuwa uwanjani Juma.
Lazima bwana, hii mechi tunakosaje bwana?
Mimi sitakuwepo uwanjani.
Fanya mpango wa cappuccino basi.
Kwa nini? Lazima pale uwanjani lazima tupate hivyo vitu. Nani ni favorite kwenye mchezo huu?
Well. Au nadhani kwa miaka mitatu iliyopita tunakwenda kuwa na dabi ambayo itakuwa na ushindani zaidi. Unajua, ukitazama miaka mitatu iliyopita Yanga wamekuwa wanamnyanyasa sana Simba, na takwimu zinaonyesha katika mechi 13 zilizopita kati ya Simba na Yanga, Simba amefanikiwa kushinda mechi mbili tu.
Ndio.
Mechi mbili tu katika 13 zilizopita. Unaweza ukatazama si matokeo mazuri ambayo Simba wamekuwa wanapata kwenye dabi. And then nenda katazame dabi tano zilizopita, utagundua Simba amepata matokeo mara moja.
Ndio.
Umeona? Lakini dabi tatu zilizopita Yanga ameshinda zote mfululizo. Kwa maana msimu uliopita home and away Yanga ameshinda, lakini pia game ya ngao ya jamii finali Yanga amefanikiwa kushinda. Kwa hiyo hizo takwimu zinakuonesha kwamba Yanga amekuwa bora zaidi na hashindi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wana quality. Wana wachezaji wengi ambao wamekaa pamoja kwa muda mrefu, wana kocha ambaye ni tactician mzuri, anajua jinsi ya kuapproach games zenye pressure kama hizi hapa.
Yeah.
Lakini wachezaji wao wamekuwa competitive enough kuweza kutoa matokeo ambayo ni sahihi zaidi. This time Simba wanaingia wakiwa wanataka kuondoa uteja. Yani unajua wamefungwa sana na uwezo wanao wa kumfunga Yanga this time, kwa sababu wamesajili wachezaji wengi wenye quality. Lakini ukitazama kuna idadi ya wachezaji ambao wana experience, wamecheza hizi mechi kwa muda mrefu. Kwa mfano ukimtazama mtu kama Shomari Kapombe, anajua nini maana ya dabi, Zimbwe anajua nini maana ya dabi, lakini Che Malone tayari amecheza dabi nadhani kama tatu hivi, umeona msimu uliopita, lakini pia ngao ya jamii, kwa hiyo naye anajua nini maana ya dabi.
Ndio. Ndio.
And then watu kama kina Fabrice Ngoma wanajua nini maana ya dabi, umeona? Hao ni wachezaji wenye uzoefu. Lakini kuna idadi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Simba. Wengi wao huko walikotoka hawajashinda vikombe vikubwa. Na inawezekana hawajakutana na mechi zenye pressure kama hii hapa. Kwa mfano Debora Fernandes Mavambo ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji kuonesha ulimwengu kwamba naye ana quality ya kwenda kushinda vikombe.
Mtu kama Kagoma, yes, amekuwa anacheza na Simba na Yanga, lakini hajacheza mechi yenye pressure na ushindani kama ambao anakwenda kukutana this time.
Ndio.
Watazame wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua. Jean Charles hajatoka ASEC wala San Pedro, ametoka Stella Abidjan, umeona Stella Jame, I mean, ni timu ambayo ya kawaida, daraja la kawaida, umeona eh?
Ndio.
Watazame watu kama kina Ateba, nao wanahitaji kuthibitishia ulimwengu kwamba wanataka kushinda, lakini viongozi wa Simba nao ni kama wamechoka uteja. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na dabi ambayo itakuwa na ushindani sana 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 this time. Ukiniuliza nani ni favorite kwenye makaratasi, Yanga wana kikosi kizuri kuliko Simba, lakini always dabi ni dabi, Juma. Unajua dabi inaanza kuchezwa nje ya uwanja kabla ya uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana wewe ukaona quality ndani ya uwanja afu nje ukazembea, wenzio wakaja kukuovertake wakakufunga. Kwa hiyo dabi huwa ina mambo mengi sana. Ndio maana hata timu ikiwa ni mbovu ikiingia kwenye dabi, yani ustabili unachojua wewe, kwa sababu wachezaji wote huwa wanatana, wanajua dunia inatazama pale, kila mchezaji anatoa performance kwa 100%, so unakuta mechi ishakuwa ngumu zaidi. I think ni mechi ambayo kwangu mimi nadhani inaweza ikaamuliwa kwenye midfield, katikati ya uwanja. Mtu ambaye atakuwa na umiliki mkubwa katikati ya uwanja anaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda mechi.
Ndio.
Najaribu kutazama mtu kama Khalid Aucho kwenye midfield ya Yanga, tayari ana experience, lakini Yanga zaidi wanamtumia kama defender. I think ni eneo ambalo mwalimu anajaribu atatakiwa kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Aina ya football ambayo Yanga wanacheza this time ni kwenye 4-3-3. Khalid Aucho huwa anabaki kwenye zoni ya 8 as a single six. Kama anafanya hivyo dhidi ya Simba ambao wana Jean Charles Ahoua kwenye zone 14, lakini wana invite mawinga wao kuingia ndani na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu, and then Yanga wanaweza kuwa na wakati mgumu sana unless tumuone mtu kama Max Nzengeli anafanya zile movements zake za uongo za kuja kujoin kwa Khalid Aucho wakati timu inatoka nyuma kwenye phase ya pili, ili wakati Yanga wanatoka nyuma basi kwenye midfield kuwepo na idadi ya namba 6 wawili. Lakini kama anamuisolate Khalid Aucho kama ambavyo alifanya kwenye mechi iliyopita ya mwisho ambayo Yanga walishinda goli 4, tanikumbusha Chamazi, dhidi ya Pamba.
Dhidi ya Pamba.
Unajua ile ni game ambayo no, dhidi ya KMC, achana na iliyopita.
Okay.
Dhidi ya KMC muda mwingi sana Khalid Aucho alikuwa isolated katikati ya uwanja.
Ndio.
Kama anafanya hivyo, nadhani watakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo kuna namna Max Nzengeli anatakiwa kuwa anaingia kwenye lile eneo, kwa sababu Mudathir Yahya basi muda wote anafunga safari kwenda mbele kushambulia zaidi, kujoin kwa kina Stephane Aziz Ki, akina Chama, akina Pacome. Kwa hiyo ni eneo ambalo Yanga wanatakiwa kuliangalia zaidi, lakini Simba nadhani ni eneo ambalo nao watakuwa wanaweka macho kujaribu kupata nafasi za kupata chochote kitu. Simba defense yao kama itamkosa Abdulrazak Hamza, kwangu mimi ni pigo kubwa sana, kwa sababu kijana amekuwa na perform vizuri sana, yuko aggressive, ni moja kati ya mapasa wazuri sana. Chamou Karaboue kwangu mimi bado hajaonesha.
Na Anse tulimkata Ahmed kutokana na mtandao na amerudi sasa. Ahmed bwana, tumerudi tena kwako wakati huu, bila shaka unasikika kwa uzuri sasa. Ulifikia pale ukiwa unatuelezea kwamba Hamza anaendelea vizuri na pengine uendelee kutufafanulia ni uzuri kwa maana anaweza akawepo kwenye mechi hii ama bado afya yake haiko vizuri kabisa.
Afya yake iko sawa, alishapatiwa matibabu tangu wiki iliyopita na akajiunga na kikosi kuendelea na programu ya mazoezi na kila kitu kinakwenda vizuri. Sasa mchezaji ambaye ametoka kwenye matibabu ya majeraha hasa nyama ya paja, mwalimu ndiye ambaye atakayeamua kulingana na ushauri wa kitabibu, je, anaweza kumtumia ama ampe nafasi ya kupumzika zaidi ili apone mazima kabisa. Kwa hiyo kwa nafasi yangu siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba atakuwemo ama hatakuwemo, lakini nachoweza kuithibitishia Crown FM ya kwamba Abdulrazak Hamza Land Rover yuko vizuri kweli kweli.
Na vipi wanasimba wawe na matarajio ya namna gani kuelekea kwenye mechi? Kwa sababu kama wasiwasi inatanda hivi, mechi ya mwisho mlipoteza, lakini siku za usoni, siku za karibuni hapa pia timu imekuwa ikipoteza dhidi ya Yanga. Wanasimba bado wanajiuliza kwenda uwanjani hali itakuwa sawa sawa.
Nachoweza kuwaambia wanasimba ama kukwambia Juma Ayo na wasikilizaji wa Crown FM ya kwamba sisi Simba Sports Club tarehe 19 hatuendi kucheza mechi. Tarehe 19 tunakwenda kushinda mechi. Hilo ndilo jambo ambalo ningependa wanasimba waishi nalo kuanzia sasa. Tarehe 19 Simba Sports Club tunakwenda Benjamin Mkapa kushinda mechi na sio kucheza mechi. Nasema haya kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, nimeitazama timu yetu kwenye upande wa maandalizi kwa maana ya wachezaji, na watazama wachezaji walivyokuwa na shauku, wachezaji walivyokuwa na moto, wachezaji walivyokuwa na hamu ya kupata ushindi, wachezaji walivyokuwa na uchungu na kukerwa kupoteza mechi tatu mtawalia. Wachezaji wanahitaji kurejesha heshima ya mnyama. Hilo limenipa matumaini ya kuona kwamba hii mechi ni mechi ya ushindi kwa upande wetu. Lakini nimemtazama mwalimu Fadlu Davids kwa maana ya eneo la ufundi, nimeona namna ambavyo anatengeneza mbinu za ajabu za kumwangamiza mpinzani wetu. Maandalizi ya kiufundi ambayo anayafanya mwalimu Fadlu ni maandalizi ya kwenda kutupa ushindi kwa 100%. Na eneo la tatu ni eneo la utawala. Nimewatazama viongozi wangu namna ambavyo wanajiandaa na mechi hii, namna ambavyo wanasuka mipango kabambe ya kimaandalizi. Hiyo imenipa matumaini makubwa kwamba tunakwenda kwenye mechi ya ushindi tarehe 19. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi. Ni kweli tunakiri ya kwamba kwanza mechi ni ngumu na hatumchukulii poa hata kidogo mpinzani wetu, lakini kama haitoshi tunamheshimu pakubwa kwa sababu ametufunga mechi tatu na hajatufunga kwa bahati mbaya, alitufunga kwa ubora. Kwa hiyo tarehe 19 wanasimba wala wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Historia haitomsaidia mtu. Tarehe 19 ubora wetu utakwenda kutupa furaha siku hiyo.
Na kumbukumbu inaonyesha pia, unakumbuka mechi yenu ya mwisho kabla ya mechi ya Jumamosi mlipata sare baada ya kuwa mmeongoza Coastal Union wakasawazisha. Kwa hiyo bila shaka marekebisho yatakuwa yamefanyika kuhakikisha Jumamosi alama tatu zinakwenda Msimbazi.
Maandalizi ambayo tunayafanya kuelekea kwenye mechi hii ya tarehe 19 hayafanani kabisa na maandalizi ya mechi dhidi ya Coast. Na laiti kama tungefanya maandalizi haya kuelekea kwenye mechi ya Coast, Coast tungefunga mabao 2024. Maandalizi tunayoyafanya kuelekea kwenye mechi hii ya tarehe 19 Juma Ayo, laiti ningekuambia kwa udogo tu maandalizi tunayoyafanya, vifaa vyote vya hapo studio Crown FM vingepiga shoti na kuzimika. Maandalizi tunayofanya ndugu yangu Juma Ayo ni maandalizi ya kufuru, ni maandalizi ya kufa mtu. Tumetumia nguvu zetu zote, tumetumia silaha zetu zote kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi. Na mechi ile ya Coastal Union ndiyo ambayo imetuongezea umakini zaidi, kuongeza volume ya ukatili zaidi kwenye maandalizi yetu kuelekea tarehe 19.
Bwana, tumalize na hili. Sio tumuone Ahmed kwenye matukio muhimu. Jana tumekuona wewe na mwenyekiti kwenye mkutano mkuu, hatukumuona CEO. CEO ameenda wapi tena? Na mlimtambulisha CEO mpya kabisa.
Ukiniona mimi jua umeiona Simba Sports Club. Kwa hiyo Juma usiwe na wasiwasi.
Sijakupata vizuri.
Ukiniona mimi
ndio namuona CEO.
Basi jua umeiona Simba. Yaani ukiniona mimi umeiona Simba Sports Club. Yaani ukiniona mimi umemuona Mo, umemuona Mangungu, umemuona Magori, umemuona Try Again, umemuona Dr. Muba, umemuona Hussein Kita, umeiona Simba Sports Club, umemuona CEO.
Ila yeye yupo.
Yupo.
Na anapiga kazi.
Yupo kaka.
Yuko wapi?
Yuko wapi? Yaani yupo anafanya kazi?
Yupo, sio yupo.
Wapi?
Haya bwana Ahmed, asante sana bwana.
Kitu muhimu Juma Ayo, muwasisitizie mashabiki wanunue tiketi kwa ajili ya Jumamosi.
Ndio.
Na hapa ningependa kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili, kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na mashabiki wa nyuma mwiko.
Dabi yetu imekuwa dabi bora sana Afrika kwa sababu ya uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo ni vema na ni muhimu tukaendeleza na tukailinda tunu yetu hii kwa kuwa na mashabiki wengi uwanjani siku hiyo. Sina mashaka mashabiki watakuja kwa wingi uwanjani kwa sababu mechi ni nzuri, mechi ni bora, lakini ninachopenda kuzungumza nao hapa ni tuepuke kwenda kununua tiketi siku ya mwisho. Tunafahamu mechi hii ina watu wengi, ina pilika pilika nyingi. Sasa kwenda kununua tiketi siku ya mwisho ni kujiwekea mazingira ya kupata usumbufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna siku ya leo Alhamis, watu tununue tiketi zetu. Tuna kesho Ijumaa tununue tiketi zetu. Tarehe 19 iwe ni siku ya kwenda uwanjani tu na sio kwenda kununua tiketi na kwenda uwanjani. Kwa mashabiki wa Simba, shabiki wa Simba ambaye ananunua tiketi yake afahamu ya kwamba ananunua tiketi kwa ajili ya kwenda kupata raha, na shabiki wa timu nyingine akinunua tiketi yake afahamu ya kwamba anakwenda kupata maudhi. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaalika mashabiki wa Simba tarehe 19 tunakwenda kuenjoy, tunakwenda kufurahi.
Sasa mbona unawakatisha tamaa tena?
Naam.
Ahmed, sasa wewe unataka waje kiwanjani tena. Sasa mbona tena unawaambia wanaenda kupata machungu tena?
Maudhi, yani unawaambia waje,
Sasa mtu anataka kutoa hela yake tena na maudhi humo humo. Shehe.
unawaambia anunue tiketi na anaenda kupata maudhi tena Ahmed.
Kwa sababu tarehe 19 tunakwenda kuwafanya vibaya.
Hapo
Tunakwenda kuwapelekea msiba na raha, uzuri wa msiba waliaji wawe wengi. Na mimi niwasisitize mashabiki wa timu pinzani wanunue tiketi kwa wingi ili wapate, yani wakaumie kwa wingi na wapate
wakaumie.
Farijana.
kupoozana, yani kupeana, yani si nitumie lugha gani, yani kunyamazishana, yani wakati huyu analia mwingine apate kumnyamazisha. Sijui umeelewa vizuri eh? Na raha ya kilio muwe wengi. Kwa hiyo waje kwa wingi na waje wawape support wachezaji wao wakati tunawapelekea pumzi ya moto pale uwanjani. Wenyewe wako jukwani wanawatia moyo bana, endeleeni walau mmalize dakika 90 tuendelee na maisha mengine. Na wakitoka pale wakati wananungunika wawe wanasapotiana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana wakaja kwa wingi, na mashabiki wa Simba waondoe wasiwasi kabisa. Hii ni mechi yetu wana Simba.
Ahmed,
Rabaika.
una hakika baada ya mechi kwenye Instagram yako hutaandika ile sentence yako tumeumia sana na matokeo?
Hii sio mechi ya tumeumia sana. Hii ni mechi ya tumefurahi sana. Hii ni mechi ambayo kwanza tunakwenda kujitoa kwenye minyororo ambayo tumefunikwa, minyororo ya kufungwa mechi tatu. Na sema minyororo kwa sababu tumekuwa tunakosa kutamba. Ukijitingisha kidogo anakwambia nimekufunga mara tatu, wewe nyamaza. Ukisema kidogo wewe bana nimekufunga. Kwa hiyo minyororo tunakwenda kuifungua tarehe 19. Na mechi ya tarehe 19 haitokuwa mechi ya tumeumia sana, poleni wana Simba. Itakuwa ni mechi ya kuruka debe, ni mechi ya kushangilia, ni mechi ya kufurahi. Tarehe 19 tumejiandaa pakubwa kupata ushindi insha Allah.
Kama ambavyo mechi kadhaa hapo nyuma tumuona Hamza akiwa katika kiwango kizuri pamoja na Che Malone.
Yeah, ni kama Hamza hatocheza mechi ni pengo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila mwalimu anahitaji kuwa na defense ambayo imecheza pamoja kwa muda mrefu.
Ndio.
Yaani unaweza ukafanya mabadiliko kwenye position nyingine zozote, lakini defense inatakiwa kubaki ile ile, kwa sababu hawa watu tayari wana chemistry, wana combination kwa maana ya Hamza na Che Malone.
Che Malone na Hamza.
Yeah. Na kuna muda mwalimu amekuwa anabadilisha tu position zao. Kuna muda Hamza anacheza kama right sided center back, lakini kuna muda anacheza kama left sided center back. Kwa hiyo unaweza ukatazama kitu ambacho wamekuwa wanafanya. Hamza nampenda sana kwa sababu yuko aggressive lakini ana kasi.
Ndio.
Pili, yuko comfortable akiwa na mali mguuni. Yaani ni aina ya defender ambaye anaweza kabaki kwenye 1v1 na mshambuliaji afu ukawa na uhakika kwamba mshambuliaji afungi bao. Ni aina ya Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo kitendo cha Hamza kupata injury, nadhani watu wengi wa Simba hawato enjoy kwa sababu wanakwenda kukutana na test ambayo Ina washambuliaji hatari. Yani tukizungumza watu kama kina Prince Mpumelelo Dube, watu ambao wanafanya movements.
Nakumbushwa usogeze ubao wako upande wako wa kulia. Yes, watu wanaona ubao wako kule duniani. Ndio.
Yes, nazungumzia wanacheza na Yanga ambayo ina washambuliaji hatari, lakini na viungo washambuliaji hatari. Kwa maana kwenye zone 14 always Yanga wanakuwaga na idadi kubwa sana ya viungo. Yani Stephane Aziz Ki utamkuta ndani, lakini Pacome naye ata invite kuingia ndani, and then Max Nzengeli naye ata invite kuingia ndani.